Machi 21 mwaka 2024, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe walikuwa na mkutano wa hadhara katika mji wa Babati mkoa wa Manyara, ambapo walipata nafasi ya kuzungumza masuala mbalimbali. Miongoni mwa mambo ambayo Mbowe alizungumza na wananchi wa Babati ni pamoja na suala la mishahara ya waheshimiwa wabunge, ambapo Mbowe alikiri kwamba yeye pamoja na Mheshimiwa Lema wakiwa bado ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa wakipokea mishahara ya shilingi milioni 13 kwa mwezi, lakini sasa anasema wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameongezewa mishahara kutoka milioni 13 kwa mwezi mpaka kufikia milioni 18 kwa mwezi. Na baada ya kuwepo kwa taarifa hiyo na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, leo hii Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeamua kutoa ufafanuzi kuhusiana na suala hilo, ambapo taarifa inasema: taarifa kwa umma. Jana Ijumaa tarehe 22 Machi 2024 alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara mjini Babati mkoani Manyara na kisha video yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe amedai kwamba mishahara ya waheshimiwa wabunge imeongezwa mwaka 2023 kutoka shilingi milioni 13 hadi shilingi milioni 18 kwa mwezi. Tunapenda kujulisha umma kwamba madai hayo ni uzushi na upotoshaji kwa kuwa hakuna mbunge aliyeongezewa mshahara kama alivyodai. Hivyo tunapenda kuwashauri na kuwasihi wananchi kupuuza madai hayo ambayo lengo lake ni kuleta taharuki pamoja na kuwagombanisha wananchi na wawakilishi wao. Nyongeza ya mshahara ni suala linalozingatia bajeti na hakuna utaratibu wa aina yoyote kama huu ambao umefanyika kwa ajili ya kuongezea waheshimiwa wabunge mishahara. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa, ofisi ya Bunge. Na hii ndio taarifa ya ofisi ya Bunge iliyotolewa kwa umma hii leo kufuatia kile ambacho alizungumza mwenyekiti wa Chadema wakati akizungumza na wananchi wa mji wa Babati mkoani Manyara, akidai kwamba wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameongezewa mishahara kutoka milioni 13 kwa mwezi mpaka milioni 18. Na sasa bunge limeamua kuja kujibu suala hili na kuweka mambo sawa kufuatia kile ambacho kilikuwa kikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Charles TZA.